Bima Pap kwa kupiga *150*51# au kwa WhatsApp tuma neno Bima Pap kwenda namba 0764166066 ujipatie bima.
Bima Pub, urahisi wa maisha.
Mambo vipi mtazamaji wa Mwananchi Digital, ni imani yangu uko salama kabisa. Asante kwa kuendelea kutufuatilia. Mimi naitwa Anna Potnas. Na wote jana tulishuhudia ambaye alikuwa mbunge wa Arusha mjini Godbless Lema alirudi rasmi nchini baada ya kuondoka tangu 2020 baada ya uchaguzi mkuu, na alipokelewa na watu wengi sana pale katika uwanja wa kimataifa wa Kilimanjaro KIA, na baada hapo tukaenda kwenye uwanja wa Railway pale tukafanya mkutano, watu walikuwa wengi sana. Lakini tukasema Simba tukamtafuta tena baadaye. Najua aliongea mambo mengi, lakini kuna mengine ambayo tulikuwa tunataka tuyajue huku Chobingo. Kwa hiyo tukamtafuta, tuko naye hapa Arusha kwa ajili ya kupiga naye story mbili tatu. Kwanza mambo vipi?
Safi, anaza kwako.
Safi, karibu Tanzania.
Asante, asante sana na nashukuru Mungu kwamba nimefika salama na kwa kweli nimepokelewa vizuri na nashukuru pia Mungu nyie mmekuja.
Ukasema bwana na Kiswahili umesahau kidogo.
Ilikuwa chagizo ile kwamba jamani, jamani habari genu watu wangu napenda mizana watu wangu na ndio unaweza ukarealize kwamba tunapendana sana. Kwa hiyo nafahamu na nia gani wafanye wafurahi kidogo. Kwa hiyo nilikuwa nimepania sema muda tu, lakini kwa kweli nilipanga sana jana tucheke zaidi kuliko kuhutubia chochote, lakini nafahamu muda ulikuwa wa kutosha baada ya kutoka KIA pia kuchelewa kwa sababu ya ile msafara ulikuwa ni mkubwa sana. Kwa hiyo nilitaka kuwatania tu.
Aha, okay. Baada ya kurudi nyumbani kuona ndugu jamaa pamoja marafiki, kwanza umeionaje Tanzania hapa Arusha? Najua hujatoka bado, bado uko Arusha, lakini mazingira umeyakutaje?
Niseme kwamba ndio kwanza leo siku ya pili, na nilichokiona Tanzania kimsingi kwangu ni kile nilichokutana nacho jana KIA. Sikutarajia kwamba nitakuta wale watu, honestly sikutarajia. Nilijua kutakuwa na mapokezi, lakini kwa kiwango hicho yamenishtua na yameniongezea wajibu mkubwa sana wa kuwatumikia watu. Kwa sura nilionao kuhusu mimi na Arusha ni ile ya kwenye mkutano, msafara na mapokezi. Sababu mengine ndio kwanza leo nimekuja tunaongea na wewe, nimetoka kulala, nimekuja Arusha, lakini nimeonana na wazazi wangu jana, na mamangu nimeonana naye. Na jana alikuwa amepaka makeup, amependeza sana. Nimemwona baba, nimemwacha babangu anaumwa mguu, nimemkuta anaendelea vizuri sana. Nimeona wadogo zangu wamefurahi sana, marafiki zangu wameniandalia party ya kunikaribisha jana usiku. Tumekaa mpaka saa 7 usiku. It's so wonderful kwa kweli. Kwa hiyo nimeona upendo. Nimeona upendo mpaka nikasema na jana yote yale mke wangu naye alikuwa anaangalia live. Na mke wangu amefurahi sana. Kwa hiyo hiyo ndio Tanzania niliyoiona. Sasa mambo mengine kuhusu huko mitaani hali inaendaje nitaanza kuyajua kuanzia leo, lakini otherwise na baada ya mitandao kuwa na nguvu sana, wakati mwingine sihitaji sana kujua nini kinaendelea Tanzania mpaka niwepo Tanzania. Nasoma kwenye magazeti, nasoma kwenye vyombo vya habari, kwa najua mambo yanaendelea Tanzania. Na kama jana unaona niligusia swala la umaskini kwa kiwango fulani vizuri, na baada ya kuligusia hilo swala kwa kiwango fulani na vizuri, nitaendelea sana mikutano ya kisiasa, lakini vivyo nitapata muda niende nyumbani kwa mama nikanyonye kwanza, nikae nao niwape story, mambo kama hayo.
Okay. Kuna watu wanahoji imekuwaje umeondoka umeacha familia Canada na labda wana mpango wa kurudi lini?
Ni kwanza nilivyoondoka. Kukimbia na watoto na mke ni jambo gumu sana kwa kukimbia mwenyewe. Sasa hivi mimi hapa nikijua natafutwa naweza nikakimbia. Kimbia watoto ilikuwa ni experience ngumu sana kama jana nilivyoeleza kidogo. Kwa hiyo tumekubaliana kwamba tunarudi kwa awamu. Na vile vile tunarudi kwa awamu na kwamba mimi nitatangulia niweke mambo mengine yote sawa ya nyumbani, kwa sijakaa nyumbani miaka 2 karibu na miezi 5, mpaka rangi nyumba vizuri, mwanda akija mke wangu afike kwenye bedroom ambayo ina bed cover nzuri, ina pillow nzuri. Kwa of course kuna vitu vingi vya kufanya, lakini vile vile pia alienroll shule. Kwa alivyofika tu alienroll shule, na vile vile pia watoto waliingia shule.
Na mmoja anamaliza, ameshapata university, yule mkubwa kashapata university na anaenda nafikiri mwezi wa saba, mwezi wa nane anaenda university. Kwa hiyo tukasema kwamba kuna baadhi ya mambo kwanza yeye accomplish, alafu mimi nije niandae na mazingira, na vile vile mimi nimefungua biashara Canada. Na nina biashara Canada na kuna vitu vingi. Kwa hiyo manake kampuni yetu ya Canada pamoja na partnership na kampuni nyingine ambazo of course zinazileta pia Tanzania. Mke wangu vile vile ni director. Kwa of course na tunataka kwenda kufanya branch Dubai. Kwa hata kama tutarudi, nafikiri mke wangu anaweza akaishi zaidi Dubai. Anaweza akaishi zaidi Dubai kwa sababu tunataka kuestablish a very serious company Dubai. Hichi kipindi ambacho nilikimbia kilikuwa ni bahati mbaya kukimbia, lakini vile vile imekuwa na maana kubwa sana kwangu. Nimeweza kuji extend kwa katika kiwango kingine kikubwa sana kibiashara. Kwa hivyo vitu anashughulikia mke wangu, lakini kusoma ramani. Mpaka nafika jana mke wangu alikuwa aamini kama nitapita toka takia. Alikuwa na wasiwasi sana. Kwa hiyo sasa unaona sasa niko na wasiwasi. Kwa hiyo nimesema nikwambie kwa sababu nimeona unioji, lakini vile vile naweza nikaamua asirudi ama akaamua asirudi. Ana wasiwasi sana yeye mwenyewe bado.
Hana amani bado.
Kabisa, yani anasema CCM hawa mume wangu, sisi mke wangu, ushawishi wake ni hata kama naweza nikaacha siasa kabisa. Yani kuna wakati kama God bless you, unaweza ukaacha siasa. Lakini mimi na mke mzuri sana, mwema sana, ananitia sana matumaini, lakini hii kitendo cha kukimbia nchi, ananiambia God bless, ama upumzike siasa. Nikamwambia nifanye kazi gani? Sasa mimi niko tayari kuwa mama mchungaji kama ama ufanye mambo mengine ya harakati kama za mazingira. Sio kwamba anisupport, lakini anaona yale mapito, lakini I wish hata mtoto mmoja awe mwanasiasa. Can you imagine?
Hatamani.
Hatamani hata mtoto mmoja awe mwanasiasa.
Hayo mawazo yake hayajawahi kufanya ukafikiria labda siku uache siasa?
Ananisapoti. Mimi na mke ananisapoti sana. Mimi na mke anayenisapoti sana. Nafikiri mimi kama vitu nimepewa duniani vya maana na Mungu ni mke. Mimi na mke ambaye ananisapoti sana. Kwa anapokuwa anavunjika moyo wakati mwingine, sio kwamba anataka kuvunjika moyo kwa sababu ya apendi ninachokifanya. Anasikia heshima nasa. Tukio la jana linampa heshima, hata ungekuwa ni linampa heshima kwamba ataniambia kila mara tu tunza hiyo heshima, tunza hiyo heshima. Angalia God bless, utunze hiyo heshima. Lakini akiangalia matatizo aliyopitia, mtoto kabisa hataki mtoto hata mmoja wa mwanasiasa. Hataki kabisa, kwa sababu for the last 20 years ago nimekuwa kwenye struggle. Nimeenda polisi zaidi ya mara 100. Umeona, yeye mwenyewe ameshapewa makesi ya uongo uongo mengi sana. Mengi kabisa ya hatari. Umenifahamu? Sasa anaona kama sio, anaona wito tuliobeba ni wa maana, lakini kama vipi jamani, kama mwanamke jamani, sasa basi kama hata tulivyoenda Canada akasema sasa si utaacha labda na harakati kidogo. Na kama mwanamke na kama mama wa familia anaona ni jambo ambalo limekuwa na riski, lakini analisupport kwa sababu ya wito ambao tumeukeri. Ndio.
Okay. Na nataka kufahamu wakati unaondoka, unajua uliondoka tu ile ilikuwa haraka haraka, ukuwa umejipanga kwa chochote. Wakati unafika Canada, typical day yako ilikuwa inakuwaje?
Kwanza nilifika wakati wa COVID, kwa nchi ilikuwa imefungwa. Kwa hiyo tulikuwa tunakaa ndani, kununua vitu, sijui magodoro, ni kila kitu tumefanya online. Yalikuwa ni maisha magumu sana. Maisha ni magumu sana. Kwa hiyo ukiamka ukiita Uber hakuna labda, huwezi kwenda mahali popote. Stores zilizokuwa zimefunguliwa za chakula tu. Sasa unaweza ukaimagine kwamba kama store ambazo zilikuwa zimefunguliwa ni za chakula peke yake, unaweza ukaimagine kwamba hali ilikuwaje. Na ndio kaanza kufikiria tutafanya nini baada ya hapo. Ndio tukaanza, yeye akaanza program za online nyingine, na baada ya COVID sasa ndo tukaanza to get out ile, lakini with full kuwa umevaa tu zile mask full time. Na sasa mimi nilikuwa naogopa Watanzania hata walioko kule, kwa hiyo nikawa sina communication nzuri na Watanzania, umenifahamu?
Hata walioko kule.
Kwa sababu kipindi kile Magufuli alikuwa bado yuko madarakani, kwa hiyo akisema kwa vile nimekimbia serikali yake, nikawa si, kwa tulikuwa tunaepuka Waswahili. Sasa maisha yanazidi kuwa magumu sana unapoepuka community yako.
Kwa ilikuwa ni miezi 6 migumu sana. Jana nimesema nilikuwa nakunywa dawa za kikohozi kupata usingizi, kwa sababu dawa za usingizi walininyima. Kwa hiyo kunywa dawa za kikohozi Berlin ili nipate usingizi. Yalikuwa ni maisha lonely sana na ni maisha yalikuwa ya uchungu sana. Lakini baada ya hapo COVID kupungua, kuanza kutafuta shughuli, biashara mbalimbali, tukaanza kupunguza ile loneliness, lakini bado huwezi kulinganisha mahali popote duniani na nyumbani kwako, especially kwa mtu ambaye kama mimi mwanasiasa. Ndio.
Okay. Sasa hivi umerudi, unahisi uko katika hali salama kabisa kwa 100% ama bado wasiwasi upo?
Sihisi kama hali ni salama 100%. Nilisema waliompiga Lissu hawajakamatwa risasi. Ben Saanane hajulikani aliko, ila naunga mkono mazungumzo yanayoendelea kwa ajili ya kutafuta haki. Kwa mimi kurudi kwangu ni ishara kwamba Rais Samia, unachokifanya mimi nakiunga mkono. Kwa ninaunga mkono harakati za maridhiano ya kufikia kilele cha haki. Kwa ni message naituma kwa Chama cha Mapinduzi na serikali yake. Na nasema kabisa kwamba sio kwamba nchi iko salama, hapana. Na niko kule nasoma watu wajinyonga na boxer kwenye vituo vya polisi. Usalama sio habari ya kwangu mimi kuwa salama. Usalama ni pamoja na mfumo mzima wa sheria kurekebishwa, kupata katiba mpya ambayo itakulinda wewe, italinda waandishi wa habari, kila mtu. Hivyo vitu havijafanywa marekebisho, na ndio tunapashua hivyo vitu vifanywe marekebisho. Kwa mimi sio salama kwa sababu mimi na Neema tuko salama, hapana. Mimi ni salama kwa sababu hata wewe ana uko salama, kila mtu yuko salama. Kwa hakuna usalama 100%, lakini vile vile mimi namwamini sana Mungu.
Okay.
Yeah.
Tukibaki hapo kwenye kumwamini Mungu, jana wakati unazungumza pale kuna kitu ulisema endapo mwenyekiti angekusikiliza hata yeye pia asingeenda gerezani. Lakini pia wewe ni mtu ambaye umekuwa ukitabiri mambo, unasema jambo linatokea, sio mara moja, sio mara mbili. Unafikiri sasa hivi tuna vitendo vya kikatili vimekuwa vingi sana? Tumekosea wapi? Where's the problem?
Ni kweli mwenyekiti nilimwambia. Na nilimwambia mwenyekiti, hawa tunakufunga. Tulia kwanza. Sio kwamba kunisikiliza, aliona sasa kama naye akikimbia nani ataendesha chama. Kwa hiyo ibidi tugawane riski. Kuhusu vitendo vya kikatili, jana uliona nilisema kidogo kuhusu wachungaji pale na mashehe.
Yes.
Makanisa yanahubiri nini? Misikiti inahubiri nini? Wazazi wanafundisha nini watu? Have you ever closed your eyes ukaimagine miaka 20 kutoka sasa Tanzania itakuwaje? Single parents inaongezeka. Wasichana na wanaume wanakuwa na independent mind more kuliko miaka ya nyuma. Extended family haizipo. Mimi I can imagine kwamba wewe umelelewa mahali ambako ulikuwa unamuona mjomba anakuja, shangazi anakuja, bibi anakuja. Leo unalea watoto wako hawafahamu hata ile lineage tu ya kizazi chenu. Sasa kwa hiyo ile brotherhood na ubuntu inapungua sana kwenye families. Hayo mambo ya msingi hayaongelewi. Utandawazi vile vile umekuja na vitu vingi sana. Kwenye internet kuna vitu vingi vizuri na vitu vingi vibaya. Vitu vizuri havitumiki kama vitu vibaya. Maadili yamemonyoka sana. Unasoma scandals unashtuka. Unaona watu wanauana kwa wivu wa mapenzi. Tanzania watu wanachinjana. Hilo ni mental problem. Ni tatizo la akili ya afya ya akili kubwa kabisa. Of course, moja ya kazi ambayo nitaifanya mimi ni pamoja na kuanza kufanya indoors seminars kwa ajili ya kufanya empowerment kwa youth na wanawake. Na nafikiri eneo hilo pia Mungu amenibariki vizuri. Na testimony ya watu wengi sana ambao nimeshauriwa nao na wakabadilika maisha. Na katika mikutano yangu, sababu ya muda tu, jana moja ya issue yangu ambayo nilikuwa naongelea ilikuwa ni ethics, maadili. Kwa mimi nafikiri na mimi nakuja Dar es Salaam. Baada ya siku kadhaa nakuja Dar es Salaam. Tufanye kitu kimoja. Mimi I'll call you, alafu tuliongelee kwa kina kwa sababu ni jambo pana. Kama utajali tutafuta mahali, alafu tutakaa tutaongea. Okay.
Tunaelekea kuadhimisha siku ya wanawake duniani tarehe 8 mwezi wa 3. Tunaongozwa na rais mwanamke, Rais Samia Suluhu Hassan. Unaweza kuzungumzia vipi uongozi wake wa hii miaka miwili, kwa sababu kesho kutwa anaenda kutimiza miaka miwili madarakani? Unauzungumzia vipi?
Ya kwamba CCM bado imefeli.
Kwa sababu mtenganishi Rais Samia na Chama cha Mapinduzi. Na nafikiri hiyo kazi inafanywa ya kutenganisha CCM na rais wake, huwezi kutenganisha kwa sababu huwezi kuwa rais bila chama cha siasa. Kwa failure za CCM ni failure za Rais Samia, ni failure za PM Majaliwa, ni failure za kina Hussein Bashe, ni failure za wabunge wa Chama cha Mapinduzi. Na failure za CCM jana nimesema ni pamoja na umaskini mkubwa, hali mbaya inawakabili watu, umaskini wa ajabu kabisa unawakabili watu. Kwa failure hiyo ina include Samia. Samia amekuwa mjumbe kama kwa Chama cha Mapinduzi, amekuwa vice president, sio rais mpya, amekuwa mshauri wa Rais Magufuli. I can imagine, na sometimes sitaki kusema neno hili nakuwa kama namtetea, I can imagine kwamba Magufuli alivyokuwa pengine alikuwa achukua ushauri kwa mtu yoyote. Sasa miaka miwili ya urais wa Samia, maisha bado ni magumu sana. Nafikiri sio mimi nasema, yeye anasema, mimi ninasema vyakula vimepanda bei sana. Sioni mkakati wa haraka wa kurevamp situation. Nafuatilia Bashe na kilimo chake cha kupeleka miradi ya kilimo Jangwani kule Dodoma. You don't see seriousness. Kwa hiyo kama CCM yote na feli, wakina Januari wanafeli katika mipango yao, wakina Mwigulu katika mipango yao ya kodi na kuongeza tax base kubwa, ni serikali ya Samia. Lakini kuna mwelekeo mzuri anaochukua wa kutafuta, kama huu mwelekeo utakuwa serious, unaweza ukabadilisha nchi, wa kuaya kitu kinachoitwa maridhiano. Hichi kitu ni kitu kizuri anakifanya na kitabadilisha nchi kwa sababu kitazaa ushindani wa fikra, na ni kitu kizuri ambacho sio favor anatoa. Ameamua kusimamia labda sheria katika eneo hilo, ambapo inapaswa serikali ya Chama cha Mapinduzi itii sheria, na rais ni mtu wa kwanza ambaye anapaswa kutii sheria. Kwa mimi nimtakie nimtake labda ama sio kumtaka kwa sababu mimi sio mjumbe wa kamati kuu ya Chama cha Mapinduzi, lakini kama mwananchi niseme tu kwamba rais akitaka kubadilisha nchi, nilisema jana, ubadilishi nchi kwa rasilimali ulizonazo, unabadilisha nchi kwa mindset. Na katika muktadha wa utawala, mindset ya nchi inabadilishwa na sheria huru na sheria za haki. Abadilishe katiba, atamke neno la lini mchakato wa katiba unaanza siku hiyo muhimu ya wanawake. Na hakuna binadamu mwenye bahati ya kuwa mwanadamu mwenye heshima duniani kama Rais Samia, kwa sababu akitaka kuibadilisha Tanzania, wala pambani Tanzania igundue nyuklia, ni kubadilisha tu mfumo utawala unavyoiona katiba mpya, na tubadilishe katiba, tubadilishe sheria, watu wawe huru, bunge lipatikane kwa ushindani wa mawazo na sio kwa mtutu wa bunduki. Atakuwa ni rais bora sana. Kwa hiyo ninatarajia kwa siku ya wanawake atoe kauli kuhusu katiba mpya. Ni kufanya nini? Ni kuendelea kujenga chama kaskazini na Arusha kwa ujumla. Hii kazi taifanya kwa nguvu sana. Na unaona kwa mfano jana nimekemea sana swala la bodaboda. Nimewaambia nashukuru mmekuja kunitembelea, walikuja wengi zaidi ya 1000. Lakini nyie hii hali kwenu ni mbaya. Huu kwenu nyie ni umaskini mkubwa. Kukimbiza upepo. Hao vijana watakufa. Baada ya miaka 50 watu watakufa. Biashara ya usafiri wa pikipiki itawaua kwa limonia. Ya kurevamp maisha ya watu. Kwa nafikiri haya mambo pia nitaendelea kuyaongea ili angalau waweze kujieliminate kutoka katika hii negative mentality ya kwamba hizi biashara wanazofanya hizi wamejibanza umaskini, na siku ya mwisho zitafail kwa sababu hazita afford. Unapata 7,000 kwa siku, afu mchele kilo shilingi 4,000. Mke wako ni mama ntilie naye anapata shilingi 5,000 4,000 kwa siku. Watu watakuja kukamata watu. Jana kama ungekuwepo kwenye function yangu, niliwaambia ndugu zangu walionadalia ambao wengi ni wafanya biashara, kama msipoangalia sasa hivi wake zenu watakuja kukatwa mapanga na watu mitaani, kwa sababu hali ni mbaya, na mtu mwenye njaa ni mtu mwenye hasira, ni mtu mwenye hasira. Sasa haya mambo nafikiri nitaongea sana watu wa Arusha, Na kila mkutano wangu nitakuwa na dakika 30 angalau za kufanya mindset transformation. Hicho nimesema kabisa kutoka Canada na nimekuwa nikifanya hapa Arusha. Kwa hiyo watarajie kwamba mtu ambaye nitatumia vile vile exposure ndogo ambayo nimeiona kule katika system za kule, kuona kama kuna baadhi ya vitu naweza nikashauri ama nikashawishi serikali kuvifanya kupitia mikutano ama wakati mwingine maandiko ya mtu mmoja mmoja, ama kufanya personal engagement na mawaziri, ikiwezekana viongozi wengine wa juu.
Nimepata bahati pia ya kufanya mahojiano na Heche pamoja na Msigwa. Kati ya vitu ambavyo vimezungumzwa, anasema iwapo Chadema mtapewa nchi, basi Watanzania ndani ya miaka 5 mtakuwa mmefanya mabadiliko makubwa sana. Una kipi cha kusema kwenye hicho?
Ndani ya miaka 5 ni kweli, ndani ya miaka 10 zaidi, ndani ya miaka 20 hamna maskini nchi hii. Jana nilisema kitu kimoja pale very serious. Kampuni ya Apple, simu yako hiyo, mtaji wake ulioko sokoni ni sawa sawa na GDP ya Afrika nzima. Ukiwa ufikiri unaweza kuona ni kitu ya Elon Musk, utajiri wake labda ni budget ya nchi ya miaka 100 na zaidi. Labda cheni ya Beyonce inaweza, vitu vya Beyonce vinaweza ikawa wizara ya Bashe. Tunafeli wapi? Kwa nini kuna nchi hazina rasilimali zinaendelea kama Switzerland? Rasilimali walizonazo Waingereza kwa mfano, rasilimali walizonazo Switzerland na Sweden ni chache kuliko Tanzania. Mimi muda niliokaa Canada, kungekuwa kuna sheria huru, hii Arusha ni itawale bila kuingiliwa na serikali, na igeuze ikuwa New York. Na kuambia na igeuze hii Arusha kuwa New York, na kila mtu atataka kuja Arusha. Hii mambo yanaanza na mindset.
Okay.
Unafikiria nini? Unataka nini? Unafikiria nini? Unataka nini? Nimejiuliza sana nilipokuwa Canada. Nakuta kila mahali unakuta kuna oda. Ukienda hospitali kuna oda. Kwenye public transport kuna oda. Nikagundua kitu kimoja tu. Mawazo chanya, utii wa sheria ndio vina transform zile nchi. Sio rasilimali. Nigeria na rasilimali, wana mafuta. Nigeria ni kati ya nchi maskini za Kiafrika. Hakuna watu wana shida kama Nigeria. Kongo ana rasilimali zote duniani unazojua, mpaka hizi za kutengeneza simu. Kongo ni maskini, watu wanakula mijusi. Wakongo wamejaa huko nje, wanakimbia vita na umaskini.
Wamekosa mawazo bora.
Wamekosa kwa sababu wana natural resources. Kwa kimsingi natural resources sio key factor ya mafanikio ya nchi. The key factor ya mafanikio ya nchi ni mindset. Mindset. Mimi I've seen it work in my life. I've seen it work in my life. Nilisema nikienda nilivyokuwa naambia mke wangu mimi Canada sitaajiriwa, nitaajiri. And I did that. Sitaajiriwa, nitaajiri. Ndani ya miaka 2 maisha yangu yakikimbizwa yamekuwa transformed na mindset. Yamekuwa transformed mindset. Ukishabadilisha the way unavyofikiria vitu na ukathink big na tall beyond your understanding, ukaassume standard ya hali ya juu, watu wako waishi kwenye standard ya juu, class designed life. Ukiona hawa wanapita huko mjini, you see your communities wako well organized, dressing well. Ukianza kuishi watu wako wanataka kuwaona hivyo watoto wako, uta work hard, utafikiria, utatafuta watoto kushauri. So unamtafuta nani akushauri kama, kwa sababu huwezi kujua hata mshauri.
Kabla sijakuacha ukaondoka kwenda kuendelea na majukumu mengine, labda umejipanga vipi sasa kuhakikisha kwamba unachukua tena ile jimbo lako la Arusha mjini? Na neno moja kwa mbunge wako sasa hivi.
Labda jambo moja ambalo nikuambie tu Ana, I am far bigger zaidi ya kufikiria kuwa mbunge.
Okay.
Sio kwamba nataka nafasi nyingine aidha mwaka 2025 haijawahi kuwa usingizi kwangu, wala ubunge haujawahi kuwa ajira kwangu.
Okay. So kitu tunachokiwaza
Yani actually ubunge ni platform ya utumishi.
Sipokuwa mbunge naweza nikawa mwinjilisti. Sipokuwa mbunge naweza nikawa motivational speakers. Natafuta platform ya kusema. Ila nafikiri mimi nikiwa bungeni nakuwa effective zaidi kwa sababu ni chombo cha maamuzi inahusu wananchi na nchi.
Okay.
Kwa hiyo sijawahi kuwa nashindana na nani Arusha mimi. Wewe umeona jana. Uchaguzi mkuu umeisha jana. Kama nataka kugombania ubunge, uchaguzi mkuu umeisha jana. Yaani kama nataka kugombania ubunge, uchaguzi mkuu umeisha jana.
Okay.
Wale watu barabarani umeona wewe. Zile ilikuwa Arusha mjini. Umeona kuanzia Meru. Na watu mimi sijawahi kufanya jambo la maendeleo. Uliza waandishi wa habari wa mkoa huu. Kama nishawahi kuwapeleka mahali kuzindua mradi. Na nimefanya miradi mingi sana. Ile Bondeni City stand ni ya kwangu, it's my baby project.
Okay.
It's my project. Mimi nimejenga hospitali hapa. Nimeenda mara hii wakati wa uzinduzi. Sijawahi kwenda tena. Nenda hapo utakuta jina la Godbless Lema na mke wangu. Sijawahi. It's not those kind of immaterial things, sio issues. Kwa sijawahi kama hivi nimekuja kushindana, nishindane na nani? Nishindane na watoto? Ah, no, siwezi. Siwezi. Yaani wala sio issue kwamba eti napanga mkakati wa kushindana. No. Arusha wananielewa sana. Na watu wa Arusha, sikiza, mimi naongoza jimbo la watu wenye makini sana. Mimi naongoza jimbo la watu wanajua pepper steak, pizza. Naongoza jimbo ambalo watu wanakunywa americano.
Okay.
Naongoza jimbo watu wanakunywa cafe latte. Kwa hiyo mimi naongoza watu makini kweli kweli.
Eh. Ah, sio shamba.
Yaani sio, yani mimi watu wangu sio washamba, umeelewa? Kwa hiyo wanaelewa mbunge anatakiwa kuwa mbunge aina gani.
Okay.
Sio mbunge wa kupita pita unagawa sijui majiko. I don't do that. Uliza watakwambia watu hapa mimi. Sifanyi biashara za kugagawa vitu mimi. Yeah, kwa sababu kama mtu amekosa jiko la kupikia, maana yake huyu mtu kafanywa kuwa maskini. Eliminate them from that poverty. Teach them how to think. Utagawa majiko mangapi? Kuna watu 800,000. Sio kazi ya mbunge. Hii sio kazi ya mbunge. Uliza hapa, sijawahi kwenda. Ni hivi. Hospitali iliyojengwa hapa wilaya, ile kiwanja mimi nilikurudisha kupitia waziri mkuu. Sikwenda hata kwenye hospitali kuzindua. Sikwenda. Na nikamwambia mkurugenzi, bana, huyu kipindi huyu Gambo ni mkuu. Akitaka kwenda mpeleke awe mgeni rasmi. It's not an issue. Toa ambulance mimi hapa kwa serikali, kwa halmashauri. It has never ever been an issue. Yani sio issue ambazo ninaona, yani mimi sio issue za maana kwangu. Issue ya maana kwangu tuna tatizo, ndo maana watu wanagawiwa vitu.
Na unataka kusolve hiyo.
Kusolve hiyo tatizo, transform watu kwenye kufikiri. Transform watu kwenye kufikiri. Mdogo wangu mimi wa mwisho, wawili walimaliza shule. Wamaliza chuo, nikawa na Dar es Salaam. Siku natoka naye akawa anatoka na mke wangu. Yaani nikaona huyu subiri. Ameenda Dar nikarudi. Nikamwambia sikiliza. Nikaenda Dar nikirudi nisikukute. Siku hiyo akaja nikamchukua kwenye gari nikaoga na begi, nikampa 200,000 nikamshusha hapo Kaloleni. Nikamwambia kuanzia leo ndio umeanza maisha yako. Ile guest pale huwa ni shilingi 7,700. Simu zikaanza kupigwa na wazazi.
Kwa nini umemfukuza mdogo wako?
Mke wangu analia. Godbless, naonekana na kushinda kushauri, naomba hata akae mwezi. Nikamwambia arudi hapa huyu. Simu niliyokuja kupata baada ya hapo, kaka, kuna biashara ya simenti nataka kufanya na Dangote, naomba tu udhamini wako.
Okay.
Simu ya pili, alienda kuchimba madini. Siku hizi nikienda Dar naweza nikafikia kwake, ila mwanzo ilikuwa inaonekana ukatili.
Umemfanyia ukatili ndugu yako.
Sio ukatili, unamlazimisha mtu kufikiria. Lazimisha watu kufikiri, fundisha watu kufikiri, usigaigaie watu. Watakwambia wakina Musa waandishi habari. Mimi hapa kuna juka kwa lugha ya koma kamanda. I don't give money to my people. Mheshimiwa, tunataka kuja hapo tutuchangie. No. Come, you don't want to come, don't come. Sasa tunafanyaje? Mjiarrange nyewe. Uliona zile kosa zaidi ya 100. Wamejua wenyewe wanajichangisha na wananiingiza kwenye magrupu yao. Mimi nitakachokifanya tu ni kukaa kwenye magrupu yao ni wasijisikie vibaya.
Kufundisha watu kufikiria. Kwa hiyo siwezi kwa mimi hapa tunawaza nashindana, yaani tunashindana kwenye nani gani? Mimi sihitaji ubunge ili kulipa school fees ya watoto, sihitaji ubunge kuishi vizuri. Mimi naweza nikaendesha daladala. Kama hiyo daladala itanipa chakula cha Neema kwenda mezani. Mimi naweza nikaendesha daladala, kama hiyo daladala inaweza ikanipa ikafanya nikaenda nikamnunulia Neema kitambaa cha kufunga kichwani. Kwa kuwa sio issue. Alafu issue gani ya milioni ngapi? Dola 5,000 kwa mwezi. It's made be in dola 5,000 kwa mwezi. Ndio ila analipa mbunge. Alafu mimi Mchaga nikakomae bungeni, yani miaka 5 nawaza ubunge, kama ingekuwa ni katika perspective ya kiuchumi, nawaza dola 5,000 kwa mwezi. Kabisa dola 5,000 kwa mwezi, milioni 10.
Unakuwa una issue zako nyingine tena.
Yani afu nikomalie milioni 10 kwa mwezi. Eti kwamba hii ni issue kabisa sasa. So no, ubunge haujawahi kuwa ajira, ni platform tu ya kusema. Na siwazi mimi ni mwenyekiti wa kanda. Actually mawazo yangu mimi ni Christmas ya mwaka 2025 nikikaa mezani nyumbani Machame nikifanya Christmas nione 50 to 70% ya wabunge waliotokana na mchango wangu kanda ya kaskazini. Nichome nyama, tunakula, tunapiga story. That's me is a legacy. Kama kuwa mbunge wa Arusha mjini, nimeshakuwa mbunge wa Arusha mjini vipindi viwili. Kwa mimi ni senior. It's not, sijaja hata hapa kwetu nakuja kushindana, kujipanga kumshinda mtu. Sikiliza. Easy boy, easy, easy. Yani huyu mimi hii jimbo mimi nachukua kwa Twitter. Sio kwa kampeni, kwa Twitter. Jamani nipo. My people understand me. Dear, watu wangu mimi wananielewa. Kwa sababu mimi anawapenda. Wewe umeona ile? Hakuna mtu amepewa 100. Muulize Musa yuko hapa mwandishi wenu. Mbele Lema anatoaga hela, sitoagi hela mimi. Walipewa bendera tu. Sitoi hela mimi.
Okay.
Sitoi. Tena jana ningekuwa na muda ningewachangisha hela kwamba maana nimekuja hapa mjini naishije.
Wangetoa.
Wangetoa, no. Kwa sababu ndivyo ninavyowafundisha. Kwamba guys mnaweza mkaishi mkatransform maisha yenu high level.
Okay.
Asante.
Sasa ni kabla sijakuacha ukaondoka moja kwa moja. Kati tumeanza interview hapo umeongea, umshukuru Mungu kwa jinsi ambavyo amekubariki na mke mwema, Neema, na jinsi gani ambavyo amekusaidia kwenye maisha yako. Unaweza ukasema kwa vijana ambao wanaanza maisha mahusiano, labda kitu gani cha kuconsider sana pale kabla ya kufanya maamuzi ya kuingia kwenye ndoa?
Kwanza kuna hili neno siku hizi hata nakuuliza ndugu zangu mimi. Unao lini? Mpaka nijipange. Sasa kama unatafuta mke ambaye anatakiwa akukute mpaka umejipanga, na wewe akili yako ni kwamba huwezi pata mke mwema na mke mzuri mpaka umejipanga, unaweza ukajipanga vitu baadaye vikajipanga rua, utamruhusu aondoke. Ukitaka, mimi nimekutana na Neema, sikuwa mnyonge sana, lakini mke wangu amekuwa msaada sana. Watu walioishi hapa watakwambia. Uchaguzi wa mwaka 2025 mimi na mke wangu tulikuwa tunabandika picha za ubunge wenyewe. Mimi nimeendesha daladala, nafanya fundraising ya daladala, na mke wangu alikuwa conductor. Uchaguzi wa 2025. Kwa hiyo success yoyote tulionayo, ama ni ndogo ama ni kubwa, nikifumba macho namuona Neema. Ushauri wangu kwa vijana, don't judge a man by the size of his heart, especially kwa wasichana. Judge a man by the size. Don't judge a man by the size of by the wallet. Judge a man by the size of his. Don't judge a man by the size of his wallet. Judge a man by the size of his heart.
Okay.
Usiolewe na Mercedes Benz, inakuwaga old model. Olewa na moyo msafi, huo unazidi kukua katika hekima. Sio kwamba hivi vitu usiignore haya mambo mengine, sijui vitu vya maana vya kuishi duniani, lakini usivifanye kuwa fundamental. Ukipata mtu mwenye mawazo mazuri, ni mcha Mungu, ana bidii, ana hekima, ukimtia matumaini mtaishi maisha bora. Vinginevyo wako majambazi wenye hela. Utamuoa jambazi kwa sababu unataka hela? No, don't judge a man by the size of his wallet. Judge a man by the size of his heart. Na vile vile kwa vijana, tafuta mke ambaye Mtajipanga naye. Wakati fulani mke wangu mwanzo mwanzo akaniambia, nilikuwa naenda Dar es Salaam, akaniambia naomba twende wote. Nikamwambia gharama. Mianza kaa nyuma kabisa. Akaniambia gharama, kwani unaenda kunichukulia chumba? Sisi tunalala kitanda kimoja. Sasa mtu una room yako, kwa mfano kijana wanasema ana adabu. Ukioa mke, wewe unaishi wapi? Si kwenye chumba unacholala na kitanda unacholala. Sasa usikie nataka nijipange kwanza gharama za kuoa. Watu maisha ya familia hayana gharama, maisha ya kisela na gharama. Ijumaa uwe nje, hela inaonyweka Ijumaa tu pombe ni hela ya bajeti ya chakula cha wiki mbili. Ushamba kutokufikiria na kutokutafakari. Kwa vijana vile vile wafanye maamuzi ya kutafuta wanawake ambao watakuwa pamoja ama watajipanga pamoja. Hakunaga kitu ready made katika maisha. You create things to be whatever you want to be them to be. Yes.
Asante sana Lema kwa muda wako na kushukuru na kukaribisha tena Tanzania. Na imani tutaendelea kukutana kila siku kila siku kwa ajili ya kuzungumza mambo mengine kadha wa kadha, na imani tayari umeshapata mapokezi mazuri, utaanza kuzunguka kufanya ile mikutano ambayo umetoka kwenda kata kwa kata kama ulivyosema. Kwa hiyo hopefully tutaona vitu vingi sana baada ya hapo.
Nashukuru sana, asante sana na karibu Arusha, na nikija Dar es Salaam nitakutafuta.
Asante sana.
Asante sana.
Huyo alikuwa ni Godbless Lema ambaye tumempokea jana bwana, alirejea nchini akitokea Canada ambako aliondoka tangu mwaka 2020 baada ya uchaguzi ule mkuu akihofia usalama wa maisha yake. Lema aliondoka yeye pamoja na familia yake, na hapo umemsikia akizungumza kwa nini ameamua kuiacha familia yake kwanza Canada na nini ambacho anatarajia kukifanya baada ya kurudi Tanzania. Nikushukuru sana kwa muda wako. Mimi naitwa Anna Potnes, mpaka wakati mwingine, kwa heri kwa sasa. Thank you.
Tumia Bima Pap kwa kupiga nyota 150 nyota 51 alama ya reli au kwa WhatsApp tuma neno Bima Pap kwenda namba 0764166066 ujipatie bima.
Bima Pub, urahisi wa maisha.